Uhari gani mzee, karibu Bar Sports. Na leo ni siku nyingine tena tunakutana tena hapa katika meza yetu ya michezo. Na leo tunakuja kuongelea swala la Simba Sports Club. Tumeona tamasha la Simba Day na tumeona jinsi lilivyokuwa, ilikuwa ni tamasha zuri, watu wameenjoy, watu wamefurahi.
Sana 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 sana.
So kitu ambacho kinatuleta hapa leo cha muhimu kabisa kuliko kitu chochote, kiachana na tamasha, ni tunataka kuona kikosi, yani tunakuja kukichambua kikosi ambacho kimeonekana katika Simba Day.
Kikosi cha Simba mchezo.
Siku ya Simba Day ndo mashabiki wa Simba waliweza kuiona Simba yao mpya ambayo Fadlu Davids ameiandaa katika pre-season huku walipokuwa Misri. So baki na sisi hapa hapa ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho tumekiona katika mechi ile ya Simba Day ambao walikuwa Simba akishindana na Gor Mahia. So usiondoke kokote, baki na sisi. So Ima,
Yes, niambie mzee wangu.
unaionaje Simba ya Fadlu Davids South Africa huyu?
Simba ya Fadlu Davids kwa unajua kwenye hizi mechi za
Kutokana na mechi ya nanili, kutokana na mechi ya ambayo ilifanyika.
unajua kwenye hizi mechi za ninasema kwamba za siku za tamasha Simba Day, tukisema kwamba tuchambue hapa kiufundi tutakuwa tunakosea, ila hapa tunachambua mchezaji mmoja mmoja akafanya nini wakati mechi inachezwa, kwa sababu ukiangalia kwanza kabisa Simba walikuwa na rundo kubwa wa wachezaji ambao walikuwa kwa national team, wakina Kapombe na wengineo.
Yes, ni kweli kabisa.
Sasa kwa mechi ya juzi ya Simba Day, Simba yani kwa mimi nilivyoona kwamba Simba ni timu ambayo imeanza vizuri, kwa sababu ukiangalia ni kikosi ambacho kiliingia kikiwa na morali ya ushindi. Ndio maana goli la kwanza patikana dakika za mwanzo kabisa, dakika ya 7 kama sikosei,
10 na kitu kama 10, yes, kitu, sita si 10 na kitu, kitu kama hicho, yes, kumbuke vizuri.
10 na kitu. Goli la kwanza na mimi nimeshangaa kwa sababu kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza nafasi ya mbele, lakini mechi ya Simba Day kaanza nafasi ya beki, Chasambi.
Chasambi, Ladack Chasambi amecheza fullback.
Sasa na mimi nimekuwa surprised, nimekuwa surprised. Sasa sijajua nini kocha ambacho aliona kwenye ground ya mazoezi, lakini nimeshangaa akacheza beki na sasa cha kusajabisha yuko tu vizuri, anafanya kazi kama beki anavyoingia, labda kwa sababu labda ya kina Kapombe walikuwa wako nje na timu muda mrefu, nadhani labda ikawa ni replacement ya papo kwa papo, labda wakati wako kambini.
Kwa issue ya Radaki, kwa mimi ninavyoona kuna kamfumo fulani hivi Fadlu anataka kukileta hivi. Wajua Manchester United, huyu Ruben Amorim waga na ile formation yake ya 3-4-3, yani mabeki watatu, viungo wanne na forward watatu.
Viungo wanne, mbele watatu, manini na forward watatu.
Sasa hao aina ya mabeki wake wanaitwa ma wing backs ambao waga anawatumia. Mfano kwa upande huu wa kulia waga anamtumia yule Amad Diallo. Yule kiuhalisia kabisa sio beki ila ni winga.
Ni wingi.
Lakini anachokihitaji yeye ni kwamba hapa nyuma sikaacha mabeki watatu. Kwa hiyo kunakuwa na ile issue moja wanaita nini, rest defense, kwamba hawa wachezaji watatu watajivuta kutokana na matukio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wawili watabaki hapa, kuna mmoja atasogea upande ule ambao unahitajika nini, na muda huo kama huo mfano kama ni upande wa Amadi atasogea naye kufanyaje, kuja kuzuia pia.
Ngoja tusije pale mbele. Sawa sawa. Kuzuia ndio.
Lakini kinachotokea pale ni kwamba unacheza na viungo wengi. Kinachotokea huyu Amad Diallo akipanda juu, yeye anakuwa winga, alafu mtu kama Mbeumo, maana yuko upande mmoja na mtu anaitwa Mbeumo, wanakuwa kama vile wanapishana. Yaani mawinga ambao kama vile wanapishana, lakini pia ana kazi pia kuja kufanyaje, kuzuia. So mimi namuona Fadlu Davids, tukirudi sasa kwa Simba, anataka kukileta kitu kama hicho, kwa sababu kiuhalisia ukiangalia hata ile mechi kuna muda hata Simba alikuwa anaingia hadi ndani, alikuwa anasogea kidogo, unamuona anaingia ndani.
Kuzuia. Kabisa, sahihi kabisa. Anasogea, anaingia ndani.
So ni zile zile za Ruben Amorim.
Zile zile
Kama unafuatilia mpira wa nje utakuwa unafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kwa kinaenda. Na hata alipoanza alianza kama na mabeki ambao kama watatu kabisa. Sababu nakumbuka alimchezesha Rushine De Reuck, alimchezesha Chamou Karaboue, amemchezesha pia na nani Hamza.
Shama Kalabo. Hamza.
Umeona? So unaona kwamba alianza na mabeki watatu. Then baadaye akawa ana change mfumo kutokana na sababu anazozifanya. So sijajua kama ni mfumo wake mpya anataka kuja kuapply na ndio maana anamtumia Chasambi katika eneo hilo ama vipi.
Yeah. Nadhani labda anataka Chasambi katika eneo hilo, yes.
Sasa kutokana na hili tamasha lilofanyika na mechi iliyofanyika, Mchezaji gani ambaye unahisi kakuvutia siku ile ambayo kidogo ulimuona ukasema yes?
Mchezaji ambaye alinivutia kidogo anamuita Rock, huyu anamuita Rock, The Rock.
The Rock, Rushine The Rock.
The Rock. Yani kwa sababu ni mchezaji ambaye nadhani kila mtu alikuwa anatamani kuona nini atachofanya katika mechi ile ya Gor Mahia.
Beki kitasa wanasema.
Na nafikiri kwamba unajua wakati Simba imekosa ubingwa msimu uliopita, Simba ilikuwa na shida sehemu kubwa mbili, kwenye kuzuia na kwenye kushambulia.
Yes.
Kwa sababu kulikuwa hamna replacement ya kina Mohamed Hussein endapo akiumia. Lakini naona kocha kaenda kutibu maeneo mawili, kaenda kutibu maeneo ya ushambuliaji na maeneo ya kuzuia, kwa sababu mnaposhambulia hata kama mkiscore magoli labda manne, lazima kuna watu ambao wanaweza nini wakali defend yale magoli ambayo mmeshinda. Sasa lakini mnapokuwa mnashinda alafu mnakuwa na mabeki ambao hawawezi kuzuia magoli ambayo nyinyi mmeshinda ili msifungwe, labda ikawa sare ikawa nini, labda mkafungwa, labda wakascore nini Afrika, labda bodi kaiko sawa, ni changamoto.
Yes.
Sasa nafikiri huyo The Rock ni mchezaji ambaye kwa mimi binafsi mchezaji ambaye naona ana kitu. Ana kitu na nafikiri hata baadhi ya mashabiki wa Simba nao vile vile wameona, kwa sababu style anaocheza nani huyo The Rock ni style ambayo yani sawa, tunapokwenda kushambulia tunatakiwa tuende kushambulia pamoja, na kwenye kuzuia kila player anakuwa na jukumu la kuzuia.
Ndio. Kila mtu ana hiyo jukumu la kuzuia, yes.
Yani sio kwa sababu mimi ni mshambuliaji basi nisizuie.
Una relax.
Pia ukiangalia kama nilivyosema hivyo, ukiangalia hata unani ambaye alishinda goli la kwanza unani huu Abdulrazak Hamza, la kichwa.
Abdulrazak Hamza. Yes, la kichwa eh.
Ukiangalia goli lilipopigwa ile ilikuwa ni kama foul fulani hivi. Ilipigwa foul, jamaa akascore free header.
Yes.
Ukiangalia yule dogo
Jinchaza huwa ndo amehusika kwenye ile assist.
ukiangalia dogo ile ni kama kuna kitu fulani hivi, nadhani kama ni kocha akamtengeneza, kwa sababu ukiangalia wakati huko academy ya Azam alikuwa anacheza kama winga.
Yes. Yeah. Okay.
Winga. Baadaye akaenda kucheza kama namba 6.
Yes, Hamza, yes, ashacheza namba 6, yes.
Namba 6. Baada ya kocha huyu mpya wa zamani wa Simba yule alikuwa sio namba 6 Hamza. Alikuwa anacheza beki.
Yes.
Sasa alipokuja kocha mpya huu kwamba akamcheza na namba yake ambayo kaizoea tangia akiwa Azam. Kwa ile namba 6 kwa Hamza, namba ambayo yani yeye mwenyewe anafurahi kucheza.
Yeah. Hivi Hamza amepitia Azam eh?
Akapitia Azam, yani Hamza alikuwa kakulia
Okay. Nilikuwa sijajua. Mimi nimeanza kumsikia wakati ametoka Super Sports ile anakuja Simba ndo nimeanza. Na watu wengi walikuwa wanahisi kama hawamfahamu vizuri.
kwa yule kwani kwa historia yake kakulia katika academy Azam akiwa namba 6 katika, yani 6 kama 6.
Yes. Okay.
Sasa kocha alitoka zamani Simba akawa anakosea, anampanga beki. Nadhani huyo kocha akaona hapana, huu ni namba 6. Ndio maana sasa hivi Hamza ana kama kitu fulani hivi ka achieve, yani kama mchezaji ambaye yani ana uzoefu mkubwa sana kwa ligi ya Tanzania. Nafikiri kwa huyu Hamza kwa namba 6 hapa kuna kitu fulani hivi Simba atawaofa. Pia vile vile ukiangalia kwa upande wa nini, upande wa forwards, kuna maforward ambao Simba wasajili.
Ndio.
Mfano nani ambaye Jonathan Soa, Jonathan Soa kama anasema kuna nini msemaji Salman Mwalimu, msemaji wa Simba kwamba ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu kuliko watu wote uwanjani.
Soa, Jonathan Soa. Na Suleiman Mwalimu.
Nafikiri Jonathan Sowah kwa ile ugonjwa wa Simba ule kwamba wa kuscore, sababu Simba kana ugonjwa mmoja tangia John Bocco amekuwa atoke Simba aende JKT, kwa hamna forward ambaye anaweza kuwa akaa kama bana mimi nakaa hapa na kofa magoli kwenye msimu labda kadhaa matano mpaka 10 na ngapi.
Yeah.
Naona sasa naona kupitia huyu Simba angalau sijui, lakini kwa sababu huwezi kutoa conclusion kwa mechi ambayo kwa mechi moja na ambayo ni kama bonanza fulani, yes, kama bonanza fulani hivi.
Kwa mechi moja ambayo ni kama bonanza, yes. Yani
Lakini nafikiria walipoanzia Simba kama akishikilia bomba watafika mbali sana.
katika swala ambalo umeliongelea hapo la striking force, Simba sasa hivi wamejitahidi sana katika usajili.
Sana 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 sana.
Kiuhalisia mimi na consider hadi mawinga pia ni mmoja wa watu ambao wapo kwenye striking force. Ukiangalia kwa mtu anaitwa Ibrahim Morris, kuna Mohamed Bajaber, kuna Soa, wana huyu ambaye alikuwepo, kuna Kibu Denis hapo, kuna nani tena mwingine hapo?
Ibrahim Morris. Yes. Jonathan Sowah. Dennis.
Mkwala, Mutale, zote striking force wana Mpanzu.
Yeah, Mutale.
So unaona ile striking force yote ya mbele, yani sasa hivi wana watu. Sasa issue ni kwamba inakuja wale watu ambao wako pale mbele kwenye striking force, kuna wanaolisha watu na kuna wanaoshinda.
Yes, wanaoshinda.
Japokuwa muda wote anaweza akashinda mtu yote, kwa muda wote anaweza akashinda.
Wanashinda.
So uwepo wa Jonathan Sowah utakuwa ni kitu kizuri sana kwa Simba katika swala la kupata magoli, yani kutumia opportunities, na pia kuwepo wa Suleiman nani Mwalimu, nao naona ni kitu kizuri sana, sababu yule jamaa nashindwa kuelewa kwa nini Watanzania walikuwa hawamuonagi yule jamaa.
Sio ni Mwalimu.
Unajua yule ni Mokwena ndo amekuja amemgundua yule. Mokwena huyu alikuwa kocha wa Mamelodi Sundowns.
Sundowns.
Yaani yule ndo amegundua kama dhahabu kwenye mchanga, papo kaokota. Ndio watu wakajua, he, kumbe tuna striker hapa. Unajua ametokea direct wapi? Fountain Gate bro.
Fountain Gate, yes.
Yes, yani kwamba naona kama watu walikuwa wanamchukulia poa, lakini in reality mimi nilimwangalia katika mechi zake ambazo yuko kule, na baada ya kumfuatilia vizuri nimekuja kugundua ni bonge moja la striker. Sema ni mtu ambaye anahitaji muda wa kuimprove na development, aendelee kudevelop.
Safi. Muda kwa yani kama alivyo yani kesi kama kesi ya Mzize. Unajua shida wa Tanzania waga hatuamini maloko players wetu. Yaani wachezaji wa ndani hatuamini.
Yes, sema huyu jamaa tuache masiango yangu katishe kidogo.
Lakini mimi nafikiri
Yule mimi siwezi, yani namuona yuko tofauti na local players. Sijui lakini sababu ni mwanzo, lakini is different, yuko tofauti.
kwa sababu unajua kwa nini? Kwanza kabisa nadhani alivyoenda hii klabu ambayo kwa Aziz Ki amepata kitu fulani hivi, akapata kitu fulani akajifunza kwamba ili ni professional kwanza ni behave vipi uwanjani, niwe vipi uwanjani.
Amepata improvement. Kuna vitu amejifunza nahisi. Yeah. Inabidi niwe vipi?
Yes. Ndio kitu ambacho hata
Nahisi kuna kitu kipya kimeingia kwenye akili yake na kajifunza pia.
kipya kwenye akili yake, yes.
Okay. So ukiangalia hiyo striking force ndo kama hivyo ninavyokuambia. Kwa Mwalimu striker, Mukwala striker, Sowah striker.
Sio striker.
Unaona wanataka kurudi kama ile Simba ya kina Boko, Meddie Kagere na Mugalu. Unaikumbuka hiyo combination?
Yes.
Kwamba alikuwa akiingia mtu, anayetoka mtu, anaingia mtu.
Toa chuma weka chuma, toa chuma weka chuma, yes.
Umeona ehe. Maybe watafikia huko. Na mimi naona watafanya vizuri katika mashindano yao.
Ndio maana nakwambia issue kubwa tu ni kama yani ile unajua bana Fua anataka na consistent kwamba ndani ya mechi mbili tatu angalau tuna score goli moja moja kama wanaweza.
Yes.
Shida kubwa sana kuja kwa kwamba nini washambuliaji wengi Tanzania asiposcore zaidi ya mechi tatu, mashabiki wanaanza
Pressure. Afu hichi kitu mimi nashindwa kuelewa kwa nini Watanzania wanakuwaga so wavumilivu kuwavumilia wachezaji.
kumpa pressure. Yaani sio wavumilivu
Unajua kuna mchezaji lazima mazingira azoee nini, uzuri sasa.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Uzuri, yani uzuri ambacho mimi nakiona kwa ama striker sasa hivi ni kwamba Jonathan Sowah anaijua Tanzania tayari.
Sikia.
Kakaa ameingia dirisha dogo mpaka msimu umeisha. Mukwala, hakuna mtu aliingia Tanzania vibaya kama Mukwala, ila watu washasahau. Simba Day ya msimu uliopita alipewa penalty hapo, piga wewe na kipa. Ukagonga mwamba, sio alitoa nje pap, iligonga mwamba, yes, iligonga mwamba pap akatoa.
Alikosa penalty mwamba
Kaanza kuingiwa na pressure, akawa anakaa bench, akawa anaanza Ateba, umeona?
Na pressure nakaa naanza Ateba.
Haya, tunakuja kwa Suleiman Mwalimu, yeye anaifahamu Tanzania, akacheza tena, akacheza katika timu ambazo yani ni ngumu kweli kweli, yani mtu anayekulisha yani inakuwa ni tatizo kweli kupata mtu namba 10 au winga ambaye anaweza akakupa pasi nzuri ni mtihani pia.
Sio ni Mwalimu. Timu mwanzo ni changamoto.
So kwa kifupi, wewe unaionaje Simba kwa wakianza ligi? Tunafahamu hapa mbele wana tarehe 16 wana ngao ya jamii.
Wana jamii.
Unaonaje? Japokuwa siku ile tunafahamu kwamba haikuwa ni mechi ya kuweza kuona tactics, yani kuona kwamba unaweza kufundi ukoje, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ina sabu ambazo ziko nje na sheria za FIFA kabisa.
Tactic huwezi kuona mbinu za ufundi uko wapi, mbinu ziko wapi, kwa sababu ina sababu, alafu watu wengine walikuwa wanacheza nafasi za kwao.
Yeah.
Yes.
Yeah, hivyo yani kama ilikuwa ni maonesho.
Ni maonyesho.
So unaiona vipi hii Simba?
Kwa kuangalia mechi ya Simba na Gor Mahia kwa players mmoja mmoja, mmoja mmoja, sio kwa kitimu, kwa mmoja mmoja.
Yeah.
Naona kwamba yani kama nilivyokuambia mara kwanza kwamba Simba wenyewe chofanya Simba msimu huu kwamba wamekwenda kusajili maeneo ambayo walikuwa na changamoto nayo. Upande kwanza wa goalkeeping kwamba je, endapo akiumia Musa kama Pinpin, nani ambaye anaweza akacheza, au kuna mechi za kimataifa kwamba Musa kama labda tusema labda apumzishwe, nani ambaye ataweza kukaa kwenye mikono miwili ya kuzuia mipira golini.
Yeah.
Pia vile vile kwenye upande wa mabeki, nafikiri kwamba najua Simba walikuwa wana mabeki ambao walikuwa kila mechi lazima wacheze, yani iwe ni mechi ya yani hakuna cha pili kabisa, umeona sasa.
Yes. Yani kwa kifupi Simba hakuwa na kikosi cha pili kabisa yani. Sio tu kwa mabeki, kwa kila aina ya mchezaji walikuwa hawana alternative ya mchezaji mwingine.
Yes, sasa na msimu huu Simba ugonjwa fanyaje, ameenda kutibu ugonjwa. Pia upande pia wa mastreka nini ingizo la huyu nani nini huyo wakina Mukwala, wakina nani Selemani Mwalimu na huyu mwingine huyu, yani imekuja kwenda kutibu ugonjwa ambao walikuwa nao Simba. Hata bwana akitoka mtu in case akitoka au in case akapata majeraha akaumia, kwamba kuna mtu ambaye anaweza akaja kuofa kama sio 100% za mwenzake basi hata 70% za mwenzake.
Yes.
Sasa pia vile vile tuwe na kikosi cha pili kwamba tushakuwa na mashindano ya kimataifa, tuwe na kikosi ambacho kinaweza kufanya kikacheza nini hizi mechi za ndani za NBC. Unafahamu? Sasa naona hizi katika msimu huu klabu kama ya Simba itakuwa ni klabu ambayo ni ngumu sana. Yaani sifikiri kama msimu uliopita kama yani Itakuwa ni klabu ambayo yani ili uweze kupata ushindi kwake Ujipange brother.
Itakuwa nyepesi. inabidi ufight kweli kweli.
Ujipange. Pia na Simba vile vile ana machungu. Fikiria Simba ana maumivu ya kumaliza msimu mzima bila chochote. Umeona?
Yeah.
Sasa Simba msimu huu ndio msimu hata Mo alisema kwamba ni msimu ambao tunakwenda nini? Tunakwenda kuwatoa yale maumivu yote ya msimu ya nyuma ambayo tunamaliza msimu bila kikombe chochote. Pia vile vile malengo ya Simba sio kwa tu Tanzania kufika fainali au kuchukua ubingwa nini wa klabu bingwa wa Afrika.
Okay.
Yes.
So haya. Natamani nikuulize kuhusu ngao lakini hiyo tunaweza tukaiacha tu. Lakini nakwambia kitu kimoja na kuhakikishia. Kwa kikosi ambacho Simba anacho, usajili waliofanya na wachezaji kwa ujumla, Fadlu Davids ana kazi. Huu ndo msimu ambao yeye ndo anamwangalia.
Yani kwenye Kuselect kikosi.
Hata tu kuselect. Watu wanamwangalia yeye, wanasema sasa haya una kila kitu.
Wanampima kwamba Tumekupa kila kitu. Sasa tuonyeshe.
Na umesajili wewe mwenyewe.
Tuonyeshe kwamba wewe ni kocha ambaye unastahili kuwa kocha wa klabu ya Simba.
Umeshapewa vifaa hivi hapo.
Vifaa hivi hapo, Tuonyeshe kwamba wewe unafaa kuwa kocha klabu ya Simba.
Tuonyeshe. Kocha Fadlu una kazi sana msimu huu.
Kubwa sana msimu huu.
Watanzania wanakuwafahamu.
Kazi kubwa sana msimu
Yani pressure sasa hivi inatoka kwa wachezaji inaingia kwa kocha. Sawa, sisi yetu yalikuwa ni hayo.
Yes,
Tunafunga kipindi chetu. Tuandikie hapo kwenye comments. Unaonaje Simba msimu huu itaenda kuwa hatari ama itakuwa ni ile ile kama msimu uliopita? Okay. Na usisahau kusubscribe kama utakuwa bado hujasubscribe. So mpaka wakati mwingine utakuwa na sisi hapa hapa. Bye bye.